Shangilie Bwana Yesu, tumpigie makofi, shangwe na vigelegele. We give you praise. Shangilia Bwana Yesu anastahili. Yes, Lord. We give you glory.
Haleluya.
Praise you, Lord.
Inua mikono yako mahali ambapo ulipo, mwambie huyu Mungu hafananishwi na kitu kingine. Inua mikono, paza sauti yako juu, mwambie Bwana haulinganishwi na yeyote, haulinganishwi na chochote. Hakuna mtu anayeweza kulinganishwa na wewe. Come on church, inua sauti yako, mwambie Bwana hafananishwi, mwambie Mungu halinganishwi na chochote, katika jina la Yesu Kristo. Yeye ndiye mpasua wa bahari, yeye ndiye Mungu muweza yote, yeye ndiye aliyeumba mbingu na akaumba ulimwengu. Ni nani mwingine halinganishwe na yeye? I wish I can hear somebody in this sanctuary ambaye ako na ufunuo siku ya leo ya kwamba isingekuwa ni huyu Mungu, isingekuwa ni neema yake, tiga nĩ tha cia Ngai, tiga nĩ gũkorwo ho gwake, tiga nĩwe gũtũiguĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Somebody lift up a worship. Inua sauti. Nikiwa nimeokoka, nikiwa nina tumaini la uzima, nikiwa nimelindwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Under the grace of our pastor, Pastor Peter, nasikia nimeheshimika ya kwamba siku hii naweza kusimama mbele yetu na nilete neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. On Sunday, pastor aliweza kutunenea na akaweza kutuhubiria na akawa anatuingiza in the chapter ya waging war ama understanding the mystery of warfare. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao mmefikiwa na the recorded service ambazo tumekuwa nazo, we released the message of Sunday na ikawa we are waging war, ama we desire as a body of Christ, as a church, as a faith family, to understand the mystery of waging war ama the mystery of warfare. And today nataka kuongea about waging warfare through speaking ama through prayer. Bwana Yesu asifiwe. Through prayer, waging warfare through prayer. Biblia ukifungua kitabu cha Genesis chapter 1, tutaanzia mahali pale Genesis chapter 1. I pray that as we read and as we hear the word of God, Mungu atazungumza kwetu, Mungu atafungua masikio yetu ya kiroho, atafungua kuelewa kwetu na atafungua pia na mioyo yetu iweze kukubali neno la Bwana. Genesis 1, utanisaidia mahali pale. The Bible says, in the beginning God created the heavens and the earth. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep. And the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Hallelujah. Biblia inasema in the beginning God created the heavens and the earth. And verse 2, the earth was without form and void. We don't know whether that is how the Lord created it to be, kwa sababu ni baada ya kutangulizwa vile ambavyo alivyoumba mbingu na akaumba ulimwengu. Biblia verse 2 inasema ulimwengu ama the earth was without form and was void, and darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Verse 3, nataka tusome maneno ya kwanza matatu pamoja. Verse 3. Can I get, goja kidogo, a New King James Version ili tuweze kuambatana na hii ambayo ninasoma. New King James Version. Haya, nataka tu tusome maneno matatu ya kwanza. One to go. I cannot hear you. Aha, nipatie mstari wa 3. Mstari wa ngapi? Nipatie mstari wa 6, sorry, tumesoma wa 3, mstari wa 6. Tusome maneno ya kwanza matatu. Naomba uongezee oomph. Inaitwa nini? Ni volume. Na mimi niseme kama uongezee oomph kama mtu ambaye ulikuwa unakula. Bwana Yesu asifiwe. Ni orare ya hidi orare mushi. Ulikuwa unakula. Sasa ongeza nguvu. Tusome Pamoja, 1 to go, verse 6. Twende verse 9. 1 to go. Twende verse 11. Twende verse 14. Takupeleka mbio. Twende verse 20. Hiyo goja, hajaenda 20. Akisipoenda ile tumesema msisome. Verse 20. Verse 24. Ndio hiyo sasa. Yes, twende verse 26. Yes, twende verse 29. And God said. So verse 29 inasema, and God said, see, I have given you every herb, blah blah blah. Sasa ni baada ya Mungu kumaliza kufanya nini? Kuumba. Mahali tuliposoma mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema pale mwanzo Mungu akaziumba mbingu na akaumba ulimwengu, na verse 2 inasema nao ulimwengu ukakuwa uko utupu, uko ukiwa, na kulikuwa na giza ambayo ilikuwa imefunika ulimwengu, na Roho wa Bwana akawa ako juu ya ulimwengu ama juu ya maji. Lakini from verse 3 hii ndio inakuonyesha ya kwamba God hakukuwa satisfied na the kind ama the shape ambayo ulimwengu uliweza kuchukua. Hakufurahi ama hakutosheka na utupu, hakutosheka na ukiwa, na hakutosheka na giza ambayo ilikuwa imefunika ulimwengu. Na mahali pale tunaona Mungu akaanza kazi ya kuumba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaanza kazi ya kuumba. Na verse 31, give me verse 31. Verse 31, baada ya God said, God said, God said and God said. Verse 31 inatuambia, then God saw everything that he had made, and indeed it was good. Biblia inasema na Mungu akaona, akaangalia vitu vyote ambavyo alikuwa ametengeneza. Mimi swali langu ni from verse 3 all through vile ambavyo tumeteremka, umeona Mungu akitengeneza? Have you seen God creating? Umeona Mungu akifanya kazi ya kutengeneza? Lakini verse 31 inakuja kutukonkludia na kutuambia na Mungu akaona vyote alivyotengeneza, vyote ambavyo alivyoumba. Kwa hivyo nataka kusema nini? Ya kwamba kuna power ama kuna creative power katika kuzungumza. Kwa sababu mahali pale tunaona Mungu anaona emptiness na anaona ukiwa, lakini kutoka mahali pale Biblia inakuja ikituelekeza na Mungu akasema, na Mungu akasema, na Mungu akasema. Baada ya Mungu kusema, verse 31 tunaona baada yake kusema akaweza kuangalia. So baada ya kuzungumza kuna outcome. Baada ya kunena kuna mambo ambayo yana take shape ambayo hayakuwepo. Na ndio maana Biblia inasema in the book of Hebrews, imani ni kuamini mambo ambayo hayapo kana kwamba yapo. Kwa sababu wakati Mungu anasema, anasema kwa ulimwengu ambao It is until maneno yaweze kuzungumzwa, hapo ndipo maneno yanapata nguvu ya uumbaji. Praise the name of the Lord. Na ndiyo maana nakwambia ya kwamba sisi kama Wakristo, the devil is at work, na ile kazi ambayo wanaifanya, kwa sababu on Sunday tulizungumziwa, he is like a roaring lion, anatafuta whom he may devour. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo kazi yake haswa majira na nyakati ambayo tunaishi ni wakati wake kuingililia Wakristo, kuingililia mwili wa Kristo na kuweza kuwa suppress so that they may not be able to speak. Hiyo ndio kazi kubwa na kazi ngumu ambayo shetani anafanya. Na kwa hivyo inakujukumika wewe kama Mkristo uinuke. Have you ever seen any person who is in depression? Watu wengi, the greatest sign ya kuonyesha ako depression, huwa ana withdraw. Am I talking to somebody? Sign moja ya kukwambia mtu ako na depression, huwa ana withdraw. Mtu alikuwa anazungumza, anaingia ina cocoon, hazungumzi tena. Mtu ambaye alikuwa ni wa kucheka, anafika mahali kicheko chake anakiwithdraw, hacheki tena. So the devil has a way of oppressing Christians. The devil has a way ya kuingiza Mkristo mahali ambapo hatakuwa na chochote cha kusema. Na kwa sababu ya kutokuwa na chochote cha kusema, Wakristo wengi tunajikuta kwenye hatari ya kuungamana sasa na kinachosemwa. Halo? Mkristo anafika mahali sasa, kwa sababu sina cha kusema, ninajiunga ama ninajishikanisha na kinachosemwa. And that is why it is very easy for us Christians to sing ile wimbo ambayo walimwengu wanaimba. Lakini Biblia inasema in the book of Corinthians ya kwamba even though we are in this world, we do not war as the world does. Ati hata kana kwamba tuko kwenye ulimwengu huu, hatupigani vita vyetu kama vile walimwengu wanapigana. Kwa sababu gani? Kwa sababu vita vyetu si za nyama, vita vyetu si za mwili, vita vyetu ni za kiroho. Praise the name of the Lord. I wish unaweza nipatia that verse. That verse of us, is it 2 Corinthians chapter 10 or 1 Corinthians chapter 10 and verse 3? For though we are in this world, give me a second. We do not war as the world does. Hatupigani vita kama vile ambavyo, there we go. The Bible says, for though we live in the world, we do not wage war as the world does. Go to the next verse. The Bible says, the weapons we fight with are not the weapons of the world. For the contrary, they have divine power to do what? To demolish. Read with me. To demolish stronghold. Go to the next verse. We demolish arguments and every pretension that sets itself up against the knowledge of God. And then we do what? We take captive every thought to make it to obedient, to bring it into the obedience of Christ.
Obedient to Christ.
So kazi ya Mkristo ni lazima, wakati ambapo unasikia kama Mkristo umefika mahali hauzungumzi the mind of God, hauzungumzi kile ambacho Mungu angependa uzungumze. Biblia inasema unastahili kujua right there and then you are under a spiritual attack. And therefore, badala ya kunyamaza na kuendelea kushrink na kuendelea kudidimia katika maisha ya kiroho, unastahili uinuke na uanze kuwage warfare, ukijua ya kwamba mimi sipigani vita kama walimwengu. Vita yangu ni ya kuinuka, na ninapoinuka kazi yangu ni ku bring down, ni kudemolish. Kudemolish ni kubomoa, kudemolish ni kuharibu, ni kusema ninabomoa every argument and every pretension that sets itself up against the word of God. Praise the name of the Lord. Saa hizi ulimwengu ambao tunaokaa, there are things ambazo zimejiinua. Tuko katika ulimwengu ambao uko na ukiwa, ulimwengu ambao uko na utupu, ulimwengu ambao uko na giza. I don't know kama Wakristo tunaweza kuangalia tuone ulimwengu Ni kwa sababu kuna emptiness. Wakati ambapo mwanaume anafika mahali anajihisi I am empty, I am nothing, nimekuwa bure. Wakati huo majaribu na the spirit of suicide inamtembelea. Lakini Biblia inasema that is not the time for Christians kunyamaza. Huo sio wakati wa kanisa kudidimia. Huo ni wakati wa Mkristo kuinuka na kuanza kushika, to take captive that thought, kushika ama kuteka nyara, kushika captive mawazo ambayo yako kinyume na mawazo ya Mungu. Lakini the surprising thing ni kwamba Christians, we are in a position or in a place ambapo kuongea kwetu kumekuwa duni, kumekuwa chini. Why? Kwa sababu wengine tumepitia experiences that are so tough. True or false? Wengine tunapoongea sasa hivi mnauliza, "Pastor, as you are talking, mimi hata mahali pa kurudi sijui, kwa sababu katika nyumba yangu kumewaka moto." Wengine wanasema vile ambavyo unavyozungumza, sijui hata shule, wanasema wanarudi 11, nitalipa school fees na nini? But I came to arise you, nikuinue na neno la Mungu asubuhi ya leo, nikwambie to Numbers 23 and verse 19, let every man be a liar, but let God be true. He is not a man so that he may relent. Yeye si mwanadamu aweze kubadilisha mawazo. Yeye sio mwana wa Adamu haweze kudanganya. Sijui ni Wakristo wangapi hata kukiwa na COVID hii, we can arise and declare the word of God is forever settled in heaven. We can have the audacity to stand hata walete media zote za ulimwengu. We continue to declare we know the word of God is for sure. We know the word of God is truthful. We know the word of God is equal to him. It is powerful. It is like a double-edged sword that is able to penetrate, that is able to create, that is able to gather even dead and dry bones together. The word of God is powerful. Wakristo tumefika mahali tumenyamazishwa na shetani, but nakuja kutuzungumzia siku ya leo ya kwamba it is your season of arising. Useme 2020 ilienda vile ilienda, na sasa kuna 2021. How dare I sit down and wait what the devil throws to my life? Na najitangazia kuinuka kama mwana wa Mungu. And that is why in the book of Ephesians, chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, and even chapter 5, Paul alianzia na kureassure the church who they are in Christ. Alianza na kuwapatia nguvu, kuwaambia mnajua nyinyi ni kina nani. Until a Christian akuwe assured yeye ni nani ndani ya Bwana, atazidi kudidimia. Are you hearing what I'm saying? Are you hearing what I'm saying? The Bible says that the earth is waiting for the manifestation. Kwa nini tusiinuke tuseme kama kuna COVID, ikiwa haitatii sauti yetu? Because the Bible says any plantation that is not planted Yako aseme, "I choose to stand as that man that God is looking for." Ninaamua kusimama kama huyo mtu. Biblia inasema wakati Ezekiel anapelekwa kwenye vari, Biblia inasema Mungu anamuuliza, mwana wa mtu ama wa Adamu, je, mifupa hii inaweza ikaishi tena? Je, mifupa hii? Saa hii Roho wa Mungu ametuinua kiwango, anakuuliza wewe Mrs. Paul, je, ulimwengu huu unaweza kuwa na tumaini tena? Je, giza hii inaweza ikaondoka? Na mimi najua kuna wengi hatuna jawabu, lakini ni vizuri kuliko kuongea kinyume na neno la Bwana, tuinuke tumwambie, "Only you God knows," kwa sababu ninakataa kuongea maneno yangu katika this situation. Nakataa kuongea mawazo yangu, mawazo yangu na yako yawe hayafanani. Kwa hivyo nakataa until our mind, and that is why the Bible says tunastahili vita vyetu ni kuinuka na kupigana na arguments. Ulimwengu huu umejawa na arguments. Arguments, unaenda kwa daktari na anakuambia kwa familia yenu kuna hii, na wakati ambapo Pastor Jane, daktari amekukumbusha kilichoua nyanya yako, akakukumbusha kilichomaliza mama yako, akakukumbusha mashangazi zako walimalizwa na nini, alafu anakukalisha kwa meza, anakuambia hata na wewe jambo hili ni la kifamilia, kwa hivyo liko kwako. Those are arguments that are against the word of God. And it takes a woman of God, it takes a man of God, it takes a man of faith ainuke aseme, "God has not said so. These are the doctors who have said. These are my relatives who have said. These are the examiners who have said, but God has not said so." Praise the name of the Lord. Biblia inatuambia kwamba Mungu alitaka afundishe Ezekieli jambo. Kwa hivyo akambeba, akamwambia Ezekiel, nataka nikufundishe vile ambavyo mambo ya roho yanafanya kazi. Akamwambia sasa nataka kukuonyesha vile ambavyo mambo ambayo hayana tumaini yanaweza kurejeshwa kuwa na tumaini. And remember, this was a vision about or a prophecy about the people of Israel. Praise the name of the Lord. Ya kwamba watu hawa, give me Ezekiel, give me Ezekiel 37. Hallelujah, praise the name of the Lord. Biblia inasema, he asked me, "Son of man, can these bones live?" I said, "Oh, sovereign Lord, you alone know." Go to the next verse. Then he said to me, "Prophesy." Can you say prophesy? Wengine tumeachia manabii kwa hiyo tu sehemu ya prophecy. But prophesying is speaking those things that you want to see that are not there. Hiyo ndio inaitwa prophecy. Bwana Yesu asifiwe. Ati nimesema nini? Prophecy ni kuzungumza. When God aliingia kwa utupu, alianza kuprophesy over that emptiness. Kuprophesy is declaring faith in a faithless situation. Hallelujah. Hey, are there people in this church? I'm saying prophesying is declaring faith. And today I want to declare hapa kuna watu wanatoka wakiwa na unction ya kuprophesy. You will enter to that house na uanze kusema hivi, kutoka siku ya leo nimekanusha hii pattern kwa hii nyumba yangu ya kwamba watoto wangu wote hakuna hata mmoja anafanya ndoa, wote wananiletea watoto. Hii pattern nimeinuka kuikataa. It is an argument. Na kwa hivyo argument So langu swali ni, what is the word of God concerning that darkness? Wakati Mungu aliingia kwa giza, alisema let there be light. Na ni lazima tushikamane na neno la Mungu. I'm telling you church, Biblia inasema everything shall pass away apart from the word of God. Kila kitu kitapita. Everything. You and I shall pass away. Kitu ambacho kinaenda kuishi is the word of God. The word of God is tested. The word of God is pure. The word of God is water. Na ndio maana angalia miujiza ambayo Yesu Kristo alikuwa akifanya. Biblia inasema in the Cana of Galilee, wakati ambapo alikuta wamepungukiwa na wine, Biblia inasema akawaambia, chukueni drums empty, go and fill them with water. Angalia mwanamke ambaye alikuwa Msamaria, where was she? She was at the well. Well ni nini? Ni mahali ambapo kuna maji. Praise the name of the Lord. Angalia mtu yule ambaye alikuwa ni kilema ama ni kiwete for how many years? For 38 whole years. Alikuwa anakaa karibu na mto na well, akingojea malaika akuje afanye nini? Aguze yale maji na ili yakaweze kuwa na nguvu za uponyaji. Where? At the waters. Praise the name of the Lord. What is the significance of water? The water represents the word of God. Kwa hivyo ni kumaanisha where there is the word of God, there is a possibility of a miracle. I'm saying where there is the word released, there is a possibility of a miracle. Sijui kama kuna mtu anaweza inuka kama sasa achukue situation moja tu katika maisha yake, aseme ninaizungumzia kupitia kwa neno la Mungu, ninaizungumzia kupitia kwa neno la Mungu. Uzungumze na hiyo uvimbe iliyo kwa mwili yako, uiambie you mali sijui zinaitwa nini, hear the word of God. Uambie hiyo mifupa, you bones of my life, hear the word of God. Because where there is the word, there is a possibility of a miracle. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So number one, we need to understand as a church that when you are speaking about your health, about your children, about your house, you are making it. You are giving it shape. You are giving it form. Nasemaje kwa njia nyingine? Wakati unazungumza kuhusu mke wako, wakati unazungumza kuhusu mume wako, wakati unazungumza kuhusu watoto wako, watoto wale wanachukua shape ya maneno unayozungumza. You are creating them. And that is why Wakristo wakati tumeisha wa kuzungumza kama watu ambao hawana hekima, Biblia inasema my people perish for lack of knowledge. And the book of Isaiah says, because of lack of knowledge, my people have entered into captivity. Watu wa Mungu kwa sababu ya kukosa hekima, kwa sababu ya kukosa kuelewa, wameweza kuingia into captivity. Today I want to declare, I want to decree every captivity that you are in, out of your ignorance, from today you are dealing with it in the name of Jesus. Nasema kama kuna captivity umeingia kwa sababu ya ignorance, from today we are turning around situation, kwa sababu tunasimama na tunachukua nguvu na mamlaka na tunatangaza neno la Bwana. That situation must turn around. I'm saying that situation must turn around in the name of Jesus Christ. Must turn around. When the devil came to tempt Jesus, Biblia inasema kumzungumzia neno, kumwambia it is written, imeandikwa. Haya, nasema we are in temptations and tests of life. It will only require a word, a word that is from God, because the word of God carries authority. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Everything you see in the material, kitu yote ambayo unaona in the material world or the physical world, it is first in the spiritual. Na kumaanisha in the spiritual ni mambo ambayo hawezi kuguzika. Si spiritual ni mambo ambayo hayana mwili. Do you know we are spiritual beings? We are all spiritual beings.
Na kwa hivyo kitu yoyote unaiona kwa physical hivi, it is there in the spiritual. Praise the name of the Lord. First, ilichukua form na ilichukua shape in the spiritual. And that is why when God said, let there be, let there be, verse 31 of Genesis 1, Biblia inasema, and God saw, akaona. Kwa hivyo chochote Pastor Mwangi unaweza ukakitangaza kwenye anga ya roho, kuna uwezekano wa kukiona na macho. Kuna uwezekano wa kuona existence yake. Praise the name of the Lord. The Bible says in Psalms 119 that at the entrance of the word of the entrance of the word of God bringeth light and bringeth understanding even to the simple. Ya kwamba wakati neno la Mungu linapoingia, na kwa hivyo kanisa ni lazima turudi mahali pa kanisa ya kwanza, where the church began. Biblia inasema kanisa ya kwanza walikuwa dedicated to the apostles' teaching, walikuwa dedicated to prayer, walikuwa dedicated to the breaking of bread. Kanisa lazima turudi nafasi ya neno la Mungu, because neno is the best thing ambayo inaweza kuliberate mawazo ya mtu. The word ndio kitu ambayo inaleta transformation. As we read in the book of Romans 8, the Bible says that it is until we receive a transformation, a renewal through our mind. Na ndio Biblia inasema, out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Praise the name of the Lord. Ni kile the entrance ya mwili wako ni kupitia kwa mawazo yako. Ni lazima utayarishe mawazo yako kupokea, so that mawazo yako ipokee renewal. We need a transformation. Paul akasema wakati mmoja, when I was a child, I thought like a child, I behaved like a child. But now, Paulo hakuwa anaongezea kwamba sasa miaka imeongezeka ndio niko na uweza. No, Paul was talking about the spiritual expansion. Sasa vile nimekomaa kwa mambo ya Mungu, naweza ongea kulingana na mambo ya Mungu. We need ukomavu katika mwili wa Kristo. Praise the name of the Lord. Revelation is light. When it invades your mind, your life is altered. Hey, wakati ambapo unapokea neema ya mwanga wa neno la Mungu, maisha yako yanabadilika. Nasema maisha yako yanabadilika. As you look at me, I am a transformed woman by the word of God. Hivi unavyoniona sivyo nilikuwa ninafikiria, sivyo nilikuwa ninafanya mambo. Nilikuwa msichana mmoja ambaye alikuwa amepungukiwa. One person that was so suicidal. Praise the name of the Lord. It was until the word of God entered me and I received life. Kuna watu hapa tumeokoka, lakini kwa sababu tumefungilia neno la Bwana, you still walk around with a suicidal mentality. And no wonder these suicides, these things that are happening, hazifanyiki tu kwa watu ambao hawamjui Mungu, bali zinafanyika right in the church. Divorce inafanyika wapi? Kanisani, kwa sababu watu bado hawajakubali kuoshwa na neno la Mungu, hawajakubali the entrance of the word of God. I pray ya kwamba kanisa, let us stop being ignorant of the word of God. Na naomba tuache kuwa ignorant of the word of God. Kama kuna kitu cha kuinua wakati huu is the word of God. Kama kuna kitu cha kuembrace wakati huu is the word of God. Many people wanataka kwenda kwa prophets, mahali ambapo unaambiwa kuko hivi ama kutakuwa hivi ama ulirogwa na fulani ama kulifanyika, na kuja kukutuma siku ya leo, geukia neno la Bwana. Neno la Bwana liko na suluhisho. Neno la Bwana liko na uponyaji wako. Look at what Psalms 103 says. I sent my word and healed your diseases. Neno la Bwana liko na uponyaji, liko na ukombozi. The word of God is an answer. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So, Proverbs 10:11 inasema, the mouth Is a well of life. Mdomo wa watakatifu. Well na Kiswahili ni nini? Well ni kisima cha uzima. Is a well of life. The mouth. Sema the mouth. Mdomo wako is a well. Mdomo wako, Biblia inasema life, the power of life and death lies where? And the tongue. Life and death. Pastor John, kumaanisha huu mdomo wetu leo tunaweza uachilia kwenye anga ulete uzima. Because we either release life or death. So choose kile ambacho unataka kiwe ndani yako kama mtu wa Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Have faith in the one who promised. Ukikuwa na imani kwa yule Mungu ambaye aliweza kupromise, aliweza kuahidi, ukiweza kuweka imani na tumaini lako kwake, basi utaweza kuzungumza kile yeye anataka. Put your faith, because our talking or our speaking or our prophesying inaweza tu ikazungumza kulingana na mahali ambapo umeweka tumaini lako. Na kama umeweka tumaini kwa Mungu, basi utaweza kuzungumza uzima. Hallelujah. And that is why wakati uko na uzima, you don't need somebody to come and tell you ni nini unastahili kufanya in your situation. You already know. Praise the name of the Lord. You already know what you are supposed to do. Hallelujah. Nifungulie Colossians 3:2. Biblia inasema, set your thoughts on heavenly realities. Set your mind on the things above and not on earthly things. Kuna mambo ambayo ni ya juu. Na mambo haya ambayo ni ya juu ni mambo ambayo yanalingana na uwezo wa Mungu na makusudi ya Mungu. Na Biblia inasema katika kitabu hiki ya kwamba tuchukue mawazo yetu. And that is why Paul wakati anazungumza about spiritual warfare anatuambia ni lazima utake into captivity every thought that is against the word of God. Are you understanding? How will you be able to take captive? By setting your mind on the things above. Praise the name of the Lord. Prophesying ama prophecy inakuempower for warfare. Many people are not able to fight or to wage warfare. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana, wako utupu wa neno. They don't have a word. Watu wengi, as we are speaking right now, kama kuna kitu na somebody said today ya kwamba many people hawajaweza kuchukua lile neno la Bwana, ama si rahisi ukute watu wengi wamesoma neno la Bwana from cover to cover. It's not easy. True or false? It's not easy ukute from cover to cover watu. Why? Because by the time unaenda kusoma this other chapter, hata kile kilikuwa the other chapter, somehow it has been done what? It has evaporated. Si ni kweli kanisa? Lakini what about the novel that you read 19, ulikuwa form 2 mwaka gani? Can you remember the novel you read? Surprisingly kwamba it is not so difficult. Hata Mama Shiko anacheka kwa sababu amekumbuka. Kataa upumbavu wa kuzungumza. Ukatae, hebu ambia neighbor, kataa upumbavu wa kuzungumza. Mtu mmoja katika Biblia, mke wake akamuita mjinga. Alijua ni mjinga. Si mnajua mwanaume alizungumza kama mjinga. Alikuwa anaitwa nani? Nabali.
Nabari, Nabari, Nabal.
Ujinga kwa kuzungumza kwake, kwa sababu wakati watu wanatumwa, a good word brings Mary to the bones. Inaleta hope, inaleta tumaini. Alikosa tu neno moja analoweza kuachilia kwa walinzi wa Daudi. And because ya hiyo upumbavu, Daudi akaamua those people will be swept. Lakini one woman, because of wisdom, alienda akapiga magoti yake mbele ya Daudi, akazungumza maneno ya hekima, ya faraja, na kupitia kwa hayo maneno Nabali na nyumba yake wakaokolewa. Kutoka siku hii ya leo, you have a well in your mouth, a well of living waters.
Yes.
It is your time to release.
Amen.
It is your time to release. It is your time to release. Naomba kutoka siku hii ya leo, we as the body of Christ, wacheni tutafute mahali kuna neno la Mungu.
Amen.
Jiweke tajiri kwa neno la Mungu. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, kutoka siku ya leo Nisaidie to wage warfare, not to be silent. Kama umekuwa mdhaifu kwa maombi, this is the time, is your time to pray. This is your time to pray. Umwambie Bwana nineemeshe tena, because as long as you remain silent, mambo hayawezi yakabadilika. As long as your mouth is closed, you will live under a closed heaven. As long as your mouth is closed, hakuna mengi yanaweza kufanyika kwa ulimwengu huu. So I pray, mwambie Bwana akupatie neema siku ya leo, neema ya maombi, neema ya kuzungumza, neema ya kuingia in a situation and you speak to it in the name of Jesus. I want to welcome our pastor in the name of Jesus. Thank you.
Let us declare, let us declare, let us prophesy against every condition. We are prophesying against any hopelessness in the name of Jesus. We are speaking to any situation, any condition, any condition, condition yoyote juu ya maisha yako iongeleshe sasa katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamepitia hali ngumu, wengine wamelose kazi zao, wengine wamekosa nyumba zao, wengine wamelose waume zao, wengine wamelose wake zao, wengine wamelose jamii zao, lakini there is hope by the words. Mungu aliongelesha utupu, Mungu aliongelesha utupu. Dunia ilikuwa tupu, dunia ilikuwa upweke, lakini Mungu akaongea. Ongea juu ya maisha yako, ongea juu ya maisha yako, ongea juu ya maisha yako, ongea kuhusu that condition in the name of Jesus. There is hope, there is hope. Life and death ziko midomoni mwako. Maneno yako, maneno ya mwenye haki yako na uzima, is a fountain of life. Maneno ya mwenye haki, uko na haki, uko na haki, uko na haki, uko na haki. Ongea neno la Bwana juu ya maisha yako. Ezekieli akaambiwa, nena neno la Mungu, nena neno la Mungu. Utaongea nini? What does the word of God says about your situation? Neno la Mungu linasema aje kuhusu hali hiyo? Neno la Mungu linasema aje kuhusu afya yako? Neno la Mungu linasema aje kuhusu nyumba yako? Neno la Mungu linasema aje? Ezekieli akasema, wewe Mungu unajua. Akaambiwa, ongea neno la Bwana. We speak the word of God over that condition. We speak the word of God. We speak healing. We speak healing. We speak healing. Mahali watu wanaumia, yeyote anayeumia, katika jina la Yesu Kristo, naongea uponyaji, naongea uponyaji. Yeyote aliye chini, naongea kuinuliwa, naongea uvuvio, naongea uvuvio sasa katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliye na shida tofauti, hizo kazi zenye zimeathirika, naongea zifufuke tena, naongea hizo kazi ziinuke tena, naongea hizo kazi ziinuke tena. Neno la Mungu linasema ya kwamba utapanda na utavuna, utafanya kazi na wengine hawatakula jasho yako. We declare the word of God over your life. Neno linasema hautakuwa mwisho, utakuwa wa kwanza. I declare wengine watainuka. I declare biashara zenyu zikiinuka. I declare maisha zenyu zikiinuka katika jina la Yesu Kristo. There is a performance of the word of God. There will be a performance of the word of God. There shall be a performance at the word of God. There shall be a performance. I speak the word of God. Whose report are you believing? Whose report are you believing? Believe the report of the Lord. His report says, I am healed. His report says, I am healed. His report says, I am free. His report says, I am blessed. Neno linasema nimebarikiwa. Neno linasema ya kwamba mimi ni wa kwanza. Neno linasema ya kwamba wewe ni wa kwanza, sio wa mwisho. I declare this word upon your life in Jesus' name. In Jesus' name. Now I prophesy.